Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. TFF wametoa taarifa kwa umma. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa siku ya Jumatatu, Januari 9 ya mwaka 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote yaani Yanga na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao. Naam, sasa Feisal bado ni mali ya klabu ya Yanga. Tunajiuliza, je, atarejea kwa namna gani ndani ya klabu ile? Na kama atarejea na watampokea, je, Feisal ataendelea kubakia na kiwango chake kile kile au atakuwa akicheza kishingo upande? Maswali ni mengi kweli kweli juu ya jambo hili. Hivi kweli mchezaji hataki kubakia ndani ya klabu na klabu inamng'ang'ania? Feisal atasalia katika kiwango chake kilichozoeleka ama ndo itakuwa ukanjanja mwingine? Mkataba Feisal ameuvunja kwa njia ambazo si sahihi. TFF wameliweka wazi jambo hilo.